Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu na kukushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi nichangie katika hotuba hii ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kabla sijatoa mchango wangu, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa kushiriki vema katika uchaguzi mkuu uliopita kwa amani na utulivu, na matokeo ambayo yametufanya sisi sote tuko hapa siku hii ya leo. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza wote waliofanikiwa kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu uliopita. Ninawapongeza wabunge wote wa vyama vyote, ninawapongeza mawaziri na manaibu waziri, na ninaomba niseme kwamba sasa uchaguzi umekwisha. Kazi iliyotuleta ni kujenga nchi yetu. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, hotuba tunayojadili ni hotuba ya rais wetu. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza kwa hotuba yake. Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu, wajibu tulionao sisi wabunge sote kwa pamoja ni kusimamia utekelezaji wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, kama wengi walivyosema, huu sio wakati wa kupigana vijembe. Mimi nadhani kazi ambayo tunapaswa kuifanya ni kuchangia katika hotuba hii ili hatimaye kitakachofanyika kiweze kuwanufaisha Watanzania. Mheshimiwa Spika, na mimi kwa hilo niseme mawili matatu. Mheshimiwa Spika, nikisema kwamba serikali haikufanya chochote nitakuwa najitia upofu, kwa sababu natambua michango mingi ambayo serikali imefanya katika awamu mbalimbali katika nchi yetu. Tatizo kubwa nilionalo, Mheshimiwa Spika, ni baadhi ya watendaji ndani ya serikali ambao nadhani kwa namna moja au nyingine wanahujumu mipango mizuri ambayo serikali inaikusudia kwa watu wake. Mheshimiwa Spika, kwa mfano pale Rombo, CAG alikagua halmashauri ya Rombo na kwa bahati mbaya akatoa hati chafu kwa sababu ya upotevu wa shilingi milioni 916. Alisaiti watendaji ambao walisababisha upotevu huu. Lakini hadi leo hii kuna mvutano sijui wa namna gani ambao mpaka sasa hivi watu wa Rombo hatuelewi ni kwa nini watendaji ambao wanahusika na hasara hiyo hawachukuliwe hatua. Na hili litapelekea watu wa Rombo kuadhibiwa kwa kunyimwa ruzuku ya maendeleo. Kwa hivyo mimi naiomba serikali, mipango hii mizuri ambayo inaletwa mbele yetu basi iambatane na usimamizi mzuri ili iweze kuwanufaisha wananchi. Na kwa hili ambalo nimelizungumza, namuomba sana waziri anayehusika, pengine hata kwa kusaidiana na kamati ya hesabu za serikali za mtaa ya Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema, watembelee pale Rombo na kuona nini kinachoendelea, kwa sababu matatizo ni mengi, fedha za wananchi zimehujumiwa, lakini watu wanaendelea kama vile hakuna lolote lililotokea. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hilo, nizungumze kidogo kuhusu shule za kata. Ni kweli shule za kata zina matatizo, lakini ndugu zangu, shule za kata zimeleta mchango mkubwa sana kwa wananchi wetu. Kule Rombo.
Mimi nina shule 41 za kata na kata 24, shule 41. Karibu kuna kata zenye shule mbili mbili. Hivi sasa ninazungumza habari ya watoto wa Rombo waliotokana na shule za kata walio vyuo vikuu na vyuo mbalimbali. Sasa mimi nachoomba tusibeze hizi shule za kata, tuzisaidie. Mheshimiwa Spika, shule zina matatizo kweli ya maabara, shule zina matatizo ya walimu, shule zina matatizo ya maktaba, shule zina matatizo mengi kwa ujumla. Lakini ninachokiona, Roma haikujengwa kwa siku moja. Lazima tupate mahali pa kuanzia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba sana wale watoto ambao wanamaliza form 4 na form 6 wasaidiwe kwa namna ambavyo wanaweza wakajengewa uwezo wa kuweza kukopa au kukopesheka ili wapate kitu cha kufanya. Na kwa hili naomba sana stadi za ufundi ziimarishwe na ikiwezekana vyuo vya ufundi viimarishwe kwa ajili ya kusaidia watoto hawa ili hatimaye waweze kujiajiri. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nizungumze masuala ya maandamano ya vyuo vikuu. Mimi kwa muono wangu, inawezekana hoja ambayo wanafunzi wa chuo kikuu nayo ni nzuri na inajadilika, na naomba serikali ichukue na kuifanyia kazi. Lakini naomba sana wanasiasa tuache kufanya siasa na wanafunzi. Mwaka jana tulisikia baadhi ya wanafunzi wamewachangia wagombea hata fedha za kuchukua fomu, wakati wachaguzi zao za mabaraza yao kunakuwa na kampeni kabisa za vyama. Sasa hali hii inawafanya vijana hata katika mambo ya kijamii waya approach kwa mtindo huo wa sisi wa upande wa huku na sisi wa upande wa huku. Hii haitatusaidia. Mimi nafikiri imefikia wakati wanafunzi wakae na mapenzi ya vyama vyao katika mioyo yao, wasubiri wakati wa uchaguzi wafanye maamuzi yao, na sisi wanasiasa tuondoe kabisa siasa kwenye vyuo ili vyuo vile vitulie, wanafunzi wasome na hata baadaye waweze kufanya yale ambayo wanayatamani katika uhuru. Yale matatizo yao tuyapokee, kama hili la sasa hivi la posho zao tulipokee, ni jambo ambalo linajadilika na tulijadili, tuwasaidie ili waweze kuwa na amani na wasome vizuri. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, ningependa pia nizungumzie swala la kilimo. Mheshimiwa Spika, serikali inajitahidi kutoa vocha za pembejeo, lakini vocha zile zinachakachuliwa sana na watendaji. Ninaomba sana Mheshimiwa Spika na kushukuru, asante.
Asante sana. Msemaji.